Polisi wa Moldova wametangaza Jumapili Machi 12 saa chache kabla maandamano dhidi ya serikali kwamba imewakamata wanachama wa mtandao uliopangwa na Moscow kwa lengo la kuharibu nchi hii ndogo ya Umoja Kisovieti wa zamani. Baada ya upekuzi Jumamosi jioni, watu 25 walihojiwa na wachunguzi na 7 kati yao waliwekwa chini ya ulinzi mkali. Mkuu wa polisi Viorel Snauten amesema katika mkutano na waandishi wa habari. Afisa mmoja aliweza kujipenyeza katika kundi linaloongozwa na Mrusi Moldovian, amesema alibaini rekodi za video na sauti ambavyo alikuwa navyo. Watu wametoka Russia wakiwa na jukumu maalum la mafunzo, ameongeza afisa huyo. Mamlaka ya Moldova ilipokea taarifa juu ya kufanyika kwa vitendo vya uharibifu kwenye nchi yetu kupitia maandamano, ambavyo viliandaliwa na idara maalum za Russia, ilisema taarifa hiyo. Chama cha kiongozi anayeunga mkono Russia Ilan Shor kilikusanya wanajeshi wake tena katika wiki za hivi karibuni dhidi ya serikali inayounga mkono Ulaya, huku kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Moscow na Chisinau. Chama hiki kilifanya maandamano kadhaa ambapo kilishukiwa kuwalipa washiriki. Na ikulu ya White House ilishutumu Russia siku ya Ijumaa kwa kutaka kuhatarisha usalama wa nchi hiyo inayozungumza Kiromania yenye wakazi milioni 2.6 jirani na Ukraine kwa lengo la kuweka serikali ambayo itatekeleza azma yake. Marekani ilisema imeimarisha mpango wake kupeana taarifa na viongozi wa Moldova ili waweze kuchunguza zaidi na kuzuia mipango ya Russia. Moldova iliyokuwa katika eneo la ushawishi la Russia sasa inatawaliwa na mamlaka iliyogeukia katika nchi za magharibi.